Ay, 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 ay. Arsenal mmesema corner kick ni penalty. Huyo jamaa wanapata corner kick wanafurahia hata kuliko kupata penalty. Ai, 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 ai. Kichwa hivi, kichwa inaitwa Gabriel Magalhaes. Huyo kijana anapiganga kichwa hivi ndani, kichwa ndani. Merino na venye ni kadogo, kichwa ndani. Mpaka unashangaa. Hawa jamaa unapata aje kona unafurahia hata kuliko kupata penalty. Kichwa ndani, kichwa ndani. Ama watu wangu wa fantasy, hello. Watu wanakula tu 14 bora, 14 supu. Watu wengine fantasy iliwa kama sisi ilitufavor, watu tulikuwa tumecaptain Haaland alitupea 32, it was quite commendable. Game week 6 tunaenda game week 7 tuone venye mambo itakaa, tuangalie na reviews ya last games. Hadi kickoff ilikuwa Man U na Brentford. Man U akafanywa ile kitu. Sisi kama wana Chelsea tukafurahia mapema, hatukujua mwimba ni ule ule. Dakika kadhaa kadhaa game ikaingia, Minte akatufanyia ile kitu. Hao makocha wawili by the way wanateseka wote wawili. Ruben Amorim nimeona leo kwa ati they had a what? A sit, walikaa chini wakasema wakamwambia asitumie hiyo formation ya back 3, na nimeishi kusema tu back 3 kwa EPL hata ukue we ni nani bado utatobolewa. The likes akina Haaland, akina Diego mwenye aliwafanya last week, ukitumia back 3 unatobolewa juu ma defenders wako akikuwa tu caught out hivi inakuwaga ni score. Man U akatwangwa tatu, it was a 3-1. Bruno akamiss pena. Ai ai ai, wanamuita miss penalty. Miss penalty una hata aje one on one, lakini Kelleher ni mbaya, si blame Bruno. Kelleher ni mbaya. Kelleher kwa career yake yote hajawahi pena, most of them huwa anazishika, so anakuanga pena. Naonanga kama kuna kipa mbaya kwa pena ni Kelleher na Kepa, hao wawili wanakuanga sawa kwa penalty. Bruno wakamiss, wakamuita miss penalty. Tukaingia game ya pili, ilikuwa kadi kick off bado ya Chelsea na Brighton. Ai, customer wetu Brighton wanakuaga soko yetu, lakini walituambia ai customer siwezi kuuzia na nikose kukufunga. Akatupiga 3-1. Ilikuwa uchungu though, ilikuwa sawa bado. Game of the week ilikuwa Liverpool versus Crystal Palace. Crystal Palace wakatupendeza. Sisi tulikuwa tunataka, naambia watu wa Arsenal hivi, hatujui nani atabeba ligi, lakini tunajua Arsenal haitabeba. We don't know who will carry the cup, but we know who will not carry. Na sitasema ni Arsenal. Crystal Palace akamsimamishia mwana Liverpool. Mwana Liverpool ako na points 15, yeye ako na points 12. Crystal Palace, kijana kwanza ni wa Arsenal. Dakika ni ya 90 kitu. Liverpool wamekunywa ile kikombe yenye wamezoea kukunywisha watu. Nani Peter Drury anazitanga the late Anfield dramas. Dakika ni ya 90 kitu za kuongezwa. Kijana wa Arsenal, kijana mdogo, anamwitanga Eddie Nketiah, akaingia akafanya ile kitu. Walikuwa na red card ya kijana wao huko mbele, amesema it was just a stupid red card though walitwangwa. So Hugo Ekitike alikuwa nje, alisema kama angekuwa ndani angeweza kusaidia timu yake, lakini mimi sioni hiyo Liverpool hapo walikuwa wapigwe. Liverpool nilisema kama kuna timu mbili ingesimamisha, it's either Everton ama Crystal Palace. Crystal Palace ikafanya vizuri, sisi tukafurahia. Sasa wako mbele na points mingi. Unajua last season tulicheza cheza hivyo tu na Liverpool kuinua kakichwa hivyo, walikuwa na 70 points. Kujaribu kuwafikia wapi? So it was quite commendable for Crystal Palace. Tukaenda hiyo game ingine ilikuwa Brentford, ya Bournemouth na Leeds, ikatoka draw. Hiyo sikuwa na expect, nilikuwa nasema Bournemouth atatandika mtu. Semenyo ako on kwa fantasy though, wenye walipewa 2-2. Leeds wa Wako wanacheza vizuri, hata kama walitoka draw, wao walikaza ka game kao kazuri. Wao wakiweza tu kupata hizo points kwa hizo teams, hawataenda relegation, and that's what we look up to kwa team yenye imetoka championship. So they played a good game and I think they watakuwa na quite a good season hii season. Tukaenda kwa Burnley against City. Haaland akafanya ile kitu brace. Jamaa fulani hapo defender anaitwa Steve akajifunga brace. Doku amefanya, nime underrate Doku, lakini saizi naona dribbling skills ya Doku. Anapita watu tano alafu anatoa krosi. Doku ako sawa. Man City though nasema ni title contenders, alafu nilikuwa nime overhype Donnarumma, kumbe EPL ni ngumu. Donnarumma haweki clean sheet. Burnley ile hata kama ni 5-1, watu wa fantasy wakaumia tena. Mlikuwa mna expect Donnarumma keep clean sheet apewe 6, wapi? Aka concede kabao kamoja, though it was quite good kwa sisi wenye tulikuwa tumeweka Haaland captain. Alafu tukaenda kwa hiyo game ingine ilikuwa Sunderland Nottingham. Nottingham Forest sijui ni nini Ange Postecoglou ama alisema in my second season ndo huwa ana win. First season ana koni anakuaga chini, akapigwa bado na Sunderland. A quite a commendable game kwa Granit Xhaka, kijana wa Arsenali. Kumbe mtu mmoja anabebaga team, hiyo team ikabebwa na ikaweza kupiga Forest. Na ujue Forest last season walikuwa a team to watch. Hii season sijui ni nini. Tukaenda kwa hiyo game ingine ilikuwa ya Tottenham Wolves. Mimi nashangaa Thomas Frank. Mimi nimeweka watu wangu wote watatu wa Tottenham kwa fantasy. I thought wataleta kitu mzuri. Wote wamenipea tu mpaka Mohamed Kudus. Mpaka nashangaa. Ai, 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 ai. Kwani how good was it Wolves na venye wamekuwa na bad spell? Wakapatana tu na Tottenham na wakaweza kumtandika 1-1, ikatoka draw. It was quite commendable for Wolves. Sasa naona kama wataanza kumove mbele juu hata sioni kama Wolves wanafaa kuwa wanaenda relegation kukuwa na teams zimetoka championship. Alafu tukaenda kwa hiyo game nyingine zilikuwa za Sunday, Aston Villa Fulham. Finally Aston Villa wametoka dry spell yao. Watu wa Morgan Rogers, watu wa Ole Watkins ameanza kuwapea points vizuri. Mkiamini huyo jamaa, by the way, they are very good people. Sijui ni nini wamekuwa tu na ile game hawajaweza kuscore. Saizi wamerudi form. It was a comeback. It was a comeback. Fulham wamepiga 1, alafu Aston Villa wamekuja second half wamewatwanga 3 na game ikaisha 3-1. Mpaka sisi tukashangaa form. Alafu I think Fulham waliogopa venye wali concede two goals in 1.5 minute. Mna concede bao mbili, hata nyinyi itawarudisha chini. Mpaka wakafanya sub zingine haziuko, lakini ilikuwa mzuri. Nikaona vijana akina King, vijana wanajituma, though hata kama walitwangwa. Fulham iko na wachezaji wazuri, though Villa last season bado wamekuwa kama Forest, tulikuwa tunawaogopa. Hii season sijui ni nini wamerudi chini, lakini bado naona watarudi kwa position yao. Tukaenda game nyingine ilikuwa tamu, Newcastle na Arsenal. Newcastle wakatufurahisha first half, second half ay, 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 ay. Arsenal umesema corner kick ni penalty. Huyo jamaa wanapata corner kick wanafurahia hata kuliko kupata penalty. Ai, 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 ai. Kichwa hivi, kichwa inaitwa Gabriel Magalhaes. Huyo kijana anapiganga kichwa hivi ndani, kichwa ndani. Merino na venye ni kadogo, kichwa ndani. Mpaka unashangaa. Majamaa unapata aje kona unafurahia hata kuliko kupata penalty. Kichwa ndani, kichwa ndani. Ama jamaa wako on. Hiyo game sisi tulikuwa tunataka tu watu wangu, hata hatukuwa tunawakazia juu ya kitu ingine ndo tufanane. Why can't we be like other children? Why must Man U and Chelsea be beaten and Arsenal win? Sisi wote tungepigwa tu, weekend ikuwe tu the same. Sasa mbona sisi tutuangue? Tukaenda kwa game ilikuwa ya Monday, ilikuwa Everton against West Ham, na I think West Ham walifuta Graham Potter. It was quite I predicted that. Nilikuwa nimesema I think Graham Potter atafutwa hata mbele ya Amorim na imehappen juu ye hakuwa, wakaleta Nuno Espirito Santos. Nuno Espirito Santos, though hakuwin, hakulose, a draw iko sawa juu against David Moyes. Moyes is one of the most experienced coaches wa EPL, akaweza kupata 1 point. Kupata 1 point kwa team kama Everton, it's quite good. Akapata hiyo 1 point. Wacha tuone sasa kuanzia sasa saizi I think niko sure of nini, West Ham watarudi. West Ham wakirudi, akina Lucas Paqueta wataweza kurudi form. Nikaona kijana wa Everton anaitwa Taylor Dibling. I told you guys kuna kijana mdogo wa 18 years anaitwa Taylor Dibling. Last season alikuwa anachezea Southampton. Hii season amenunuliwa na David Moyes. He's a young talent to watch. Kijana dribbling skills yake ni Eden Hazard na Messi combined. Kijana ana dribble the whole ground. Kijana ako on, wacha tuone kama ataweza kusaidia Everton. Though jana aliingia dakika za mwisho mwisho, though it was quite good. Mimi nilikuwa nataka tu kumuona akiingia grao, it was quite good. So tutaona venye ita happen. The other things ni kuhusu Enzo Maresca na Ruben Amorim. Man U, I think it's high time venye tumeishi kusema back 3 haifanyi kazi. Nilisikia mpaka majamaa wenye wako na shares mingi kwa Man U wakisema the same same thing, wakaambia Ruben Amorim the back 3 kwa EPL hai happen, so we tumia 4-3-3. I think it's ni news, exclusive news kutoka kwa reliable sources. So let's see from the next game if it will happen. We've said that a lot, even not being a Manchester United fan, back three in EPL can't, and it's high time Ruben Amorim save his work against Sunderland. Chelsea tulimsevia kazi yake, akakuja akapigwa tatu. So wacha tuone Sunderland ikimtandika, hata mi nitasema tu aende, juu huwezi kuwa uko na game 33 alafu una hata win 10, uko chini. Being a GGMU, si ni haters wa Man U, lakini kama hauchezi vizuri tutasema tu. So wacha tu, Ruben Amorim, wacha tuone game yake ya Sunderland venye atacheza, acheze na 4-3-3, though he's good, lakini I think nini yake si EPL, arudi na huko Sporting na huko Leipzig, na huko ndiko anaweza coach. Hey, EPL ni kali. Tuende kwa kijana wetu Gafa Enzo Maresca. Hata Enzo Maresca nimeona watu walikuwa wanasema aende. Naweza sema the problem with Maresca ni ati akiconcede any moment, Maresca ameconcede red card. Saizi tunaitwa Red Card FC. Anytime Maresca ameconcede red card, akili yake I think haifunction. How can you play with 10 players, defenders? Hata kama umeconsider red card, have that one player who is a box to box, have one striker in the field, and have that one striker, have that one person who plays box to box, the likes ya kina Estevao, the likes ya kina Pedro Neto. How can you sacrifice Estevao, unaacha Joao Pedro peke yake pale mbele, na unajua Joao Pedro hata akidrop atapandishia nani ball? So like have that one player, the likes ya Pedro Neto mwenye ni mtu wa box to box, anaweza rudi kudefend, anaweza leta ball mbele. Lakini ukiwacha Joao Pedro peke yake na defenders 10 na hata afikishiwa ball. Uliona Malo Gusto ana win ball pahali kuna space, haizi kula hiyo space juu akili yake ni ya defender. Yeye anafikiria kurudisha ball, kucheza safe. Unacheza safe na ni wewe uko mbele na ball, si uende mbele. So I think Enzo, it's high time Enzo Maresca ajue unaweza pata hata two red card na bado win game. Ita depend tu na strategy yako, ni game strategy, uta change position, uchange, uweke watu position zingine. Alafu it's high time Enzo Maresca aambie wachezaji wake, ukiona umepitwa, when you have been caught out, let the last man aende. It's best ucheze na watu 11 ukiwa umeconcede one goal kuliko kucheza na watu 10 hata ukose kuconcede. Juu ukicheza na watu 10, their mind inakuwa corrupted, they cannot play with their 100% energy. Their mind gets corrupted and their what? Otherwise their energy lowers, though watafikiria tu kudefend. So Last man, hata kama umepitwa na last man, acha aende, acha aende ascore. We saw that with Sanchez, akatuma akapewa red card. Though siwezi mblame sana juu yeye aliangalia akaona Mbeumo amekuja, lakini Chalobah na yeye amepata red card. It was haikuwa inafaa juu it was just unaguza last man wa nini, achana na yeye hata kama atakupita. Alafu sasa nataka tuende prediction za game week 7. I think game week 7 is one of the fixtures yenye naona inakaa tamu. Watu wa kuwekelea hii game naona kaa kutakuwa na score mingi. Twende game ya Bournemouth Fulham. Bournemouth Fulham, both teams ziko sawa. Na pia both team to score. Leeds na Tottenham Hotspur. Tottenham na Leeds, Leeds wamenionyesha bado wako, so hata hiyo napea Tottenham kichwa, though bado both team to score, though Vicario anaweza kosa kuskoika, so ndo maana nimepea Spurs kichwa. Arsenal West Ham nimepea Arsenal, though it's a London derby, lakini I think Nuno Espirito hataweza kumtandika mwana Arsenal, ndo maana nimepea Arsenal. Man U Sunderland, this will be quite a good game juu hata Sunderland watakuja kujiprove na Man U naona kama nani atakuwa anajiprove, kama Amorim atakuwa na secure kazi yake, though nimepea Sunderland kichwa. Chelsea Liverpool, sasa mimi mwana Chelsea naumia, naumia. Liverpool sijui sasa kama naona wakitutenda, though sisi tunaweza simamisha Liverpool, so hiyo wacha nipe draw. Aston Villa Burnley, Burnley wako, though last game wamepigwa na City mabao mingi. Villa wamerudi na pia mwana Aston Villa kichwa. Everton Crystal Palace, one of the best games bado though, lakini Crystal Palace saizi kama walipiga Liverpool na Everton ilikuwa game week 5, Everton walikuwa wamepigwa na Liverpool, so napea mwana Crystal Palace kichwa. Newcastle wako na Nottingham Forest. Ange Postecoglou hayuko, so napea Newcastle. Brighton Wolves napea Brighton. Brentford Man City na pea Man City. Na sasa watu wangu wa fantasy, nataka mtupee idea zenu za kupanga kikosi juu watu wanauma huku nje, though mimi sikuwa nimeuma nje though, lakini ni Haaland, isipokuwa ni Haaland ningekuwa na points za hata singefika average. So guys, subscribe to the channel, like, share na mtuambie anything you would want about football, tuwapigie yote. Kama ni fantasy mnataka, tunaweza, by the way, tunaweza tengeneza ka community, tukue tunakuja tuna analyze venye hiyo game venye tunaiona na nani tutanunua na venye tutachezesha hizo ma wild card na manini manini. So mtuambie venye iko na watu wangu wa fantasy, mtufuate na mtupee hizo ma community zenu. Peace out.